Kuna kitu nakiona kwako kwenye hii kufanya vitu bila kusimama. Ni ngumu sana.
Yeah.
Ni ngumu kwa kila mtu ambaye mimi nimemwona kwenye kiwanda, unless uwe na management nzito, watu ambao wana, unajua kuna watu wameshaamua Bandago mziki wao walipe,
Kubwa. Yeah.
Mhm.
tunawajua.
Mhm.
Kuna kundi la watu limeamua sisi tutalipwa na mziki, mnataka ni hivyo, hamtaki ni hivyo.
Ndio. Ni hivyo.
Na kuna wale ambao tunapambana ili mziki utulipe, ni kundi jingine la wasanii, tupo tuna hustle ili mziki utulipe.
Mm.
Na kuna wale wengine tayari mziki umeshatulipa, lakini hatupigipigi kelele ili hawa ambao hawajui kama unatulipa watuangalie vibaya. Kundi la kina J Melody hao.
Ehe.
Wakogo TikTok wao.
Mhm. Ndio.
Wana namba lakini hawako front, yani so frontliners.
Mm.
Ya, sikiliza mwanangu mimi, hawataki mambo hayo. Suma Mnazaleti, lakini yeye ni sikilizeni wanangu.
Mhm.
Yuko pale kajivisha mabomu.
Mm.
Mzee, vita unaiweza hii?
Yeah. Tulifanya naiweza kwa sababu tulishafanya kwa ukubwa. Mi ni miongoni mwa wasanii nilitoka kwenye nyakati ambazo ili msanii utoke inabidi uwe kwenye lebo.
Ndio.
Wakati ambao natoka mimi, wasanii walikuwa wako kwenye record label bado, MJ Records, kama Kawa Records, sijui Bongo Records, Maneke pale ana watu wake, Baucha Records, sijui Marem Roy ana watu wake. Kwa hiyo ilikuwa lazima uwe kwenye lebo ili msanii uweze kutoka. Mi nilipita kwenye mikono ya Jazz Record kwa AZ Magomeni pale, kipindi kile yuko na Q the Don. Q ndo alinipokea mimi, nilienda kwa lengo la kulipa, nirekodi nyimbo 150,000 those days back. Q akasema huyu AZ, baada ya kunisikia ninavyo rap akasema AZ mimi nampa biti bure huyu ya tofauti na jana, naomba nimfanyie mziki. Huyu ana haki ya kuwa hapa na stopa. Ni mdogo lakini ana kitu kikubwa. So nilipita pale kwa muda mdogo kama miezi 4 5. Baada ya pale mimi nilipigana mwenyewe, nikaja kuwa maarufu Afrika Mashariki na Kati 2012. So kwa kujitoa mwenyewe, ile experience ya kuingia kila eneo nikiwa mwenyewe bado ninayo ile spirit ya kuingia kila eneo mwenyewe, kwa sababu watu wote mimi sikukutanishwa nao, nilikutana nao mwenyewe. Yani hakuna mtu alionishika twende huku. Nilipata kwa uchache kutoka kwa MX Kata Mlingwa, ambaye pia niko naye sasa hivi.
Okay.
MX pia lazima urudishe cycle. Vita tunaiweza kaka.
Sawa. Naomba nikutoe kidogo alafu nitakurudisha.
Yeah.
Kwenye ukurasa wangu wa Instagram siku hizi na posti kwa muda muda, kwa sababu kila yani saa yoyote pale kwangu pamekuwa kama watu wanasikilizia waje wabishane.
Yeah.
Ila kuna kitu nimekiona hapa katikati kikanishtua kidogo kuhusiana na, niseme ni uwezo, utanirekebisha kama nitakuwa nime quote vibaya ambacho nimekiona kuhusiana na uwezo wa Young Lunya, kama sio uwezo, kuhusiana na namna ambavyo anavyoweza kuflex kwenye kazi zake, kama sio hicho basi ni kuhusiana na delivery ya kwake yeye katika engo zote.
Okay. Yeah.
Watu wamekuwa na, hususan wasanii wamekuwa wakiona kwamba Lunya yupo katika eneo ambalo kama vile wamemkuta swala juu ya mti, yani yupo sehemu lakini kwa nini yuko pale? Wamekuwa wakidoubt vitu vingi sana, japo mimi binafsi nikiangalia naona yuko sawa kwa historia ya game na namna ambavyo yeye alivyo, naona yuko sawa.
Yeah.
Sijui wewe kama msanii unahisi kwa nini Lunya anashambuliwa sana?
Lunya kwa upande wangu namuona anashambuliwa kwa sababu ya kitu kimoja kidogo sana. Lunya amesha rap sana huko nyuma, tumemsikia sisi ambao tulikuwa tunamuona before hajakuwa huyo ambaye alitoka kwenye mziki, amerap ngoma nyingi, lakini Lunya alikuja pia na OMG, walifanya matrap yale na nini na umbea, uongo na umbea na nini.
Uongo na umbea.
Kuna namna alikuwa na rap, kuna namna alikuwa anapita na nini. So akaja kuwa solo na freestyle zake zile zimeenda vizuri. Nadhani tatizo ni kwamba Lunya ameshindwa kujua kwamba binadamu ana tabia ya kuchoka kitu kikiwa kile kile. Sio kwenye mziki, hata kwenye maisha ya kawaida.
Binadamu ameumbwa hivyo na Mungu kwamba ukimpa hata chakula kile kile kila siku, kuna siku atataka kubadilisha, atachoka. Hata kama kile chakula ni kizuri, anachoka. Sijui unanielewa JR?
Ndio.
Kwa hiyo Lunya amewapa watu kitu kile kile kwa miaka sasa. Sijui unanielewa? Sasa imefika hatua hata wale ambao walikuwa wanamuogopa wasanii kwa ukali wake aliyokuwa nao wameanza kumuona ni wa kawaida. Sijui unanielewa Bandago?
Ndio.
Hata wale pia mashabiki ambao walimpa ufalme mkubwa wa kuamini ndo kizazi kipya cha rap, ni mnoma ni mbaya, na kumpa ukingi wa kizazi kipya cha rap, wameanza kuhisi pia wamekosea. Kwa nini? Kwa sababu watu ni wale wale wanaomsupport Lunya ndo wao unawaona wana comment kwa Toxic kwamba boa mwanangu mchane, ndo wale wale ujue walimwambia Lunya noma. Kama ulikuwa hujui JR, hakuna watu wapya. Wale walioanza na Lunya kwenye zile freestyle wakawa wanamwambia we noma, we noma, we noma, ndo hawa wengine unawaona wanaanza kumwambia Toxic mchane, mtoto wa kuwezi, kwanza anapiga kelele. Unajua kwa nini? Wamezisikia zile kelele sasa kwa muda mrefu, kwa hiyo wanaanza kuona kweli anapiga kelele. Na siku zinavyozidi kwenda, akishindwa kubadilisha idea au radha na flavor ya mziki wake, haya malalamiko yatazidi zaidi na litakuwa ndo chanzo cha anguko lake.
Lakini mbona kama naona na graph yake inapanda au kwa
Grafu yake inapanda, grafu ya Lunya haiwezi kushuka. Ana fan base, bado anafanya kazi kwa morali, ana marafiki ambao wako kwenye industry wamemzunguka, ana management kubwa ya Rockstar Tanzania, ana watu wanauelewa mziki na ni wadau wakubwa wa kina Peti Imani. Kwenye swala la graph, huyu graph yake haiwezi kushuka. Itapanda, lakini itapanda ikiwa na malalamiko ya mashabiki, itapanda lakini ikiwa na malalamiko ya wasanii wa hip hop wakiamini kwamba mnayempandisha sio rapper mkali.
Sasa shida hapo mimi kinachonishangaza Bandago ndugu yangu nisaidie.
Yeah.
We ni msanii pia.
Mhm, mhm.
Tumekutana hapa ndani watu wengi tunaelewa hizi mbanga.
Mhm, mhm, mhm.
Kosa la wale watu kupambania brandi yao ni nini? Kwa sababu mimi ambacho nakiona binafsi, ambacho nakiona ni kwamba Lunya anapitia ile ambacho tuliona kwa Joh Makini anabebwa.
Yeah.
Lunya anapitia ile Chidi Benz hamna kitu makelele tu. Chidi Benz hapa Fid Q hapa. Anaipitia hiyo. Lakini pia Lunya anapitia ile Fid Q naye anatuchania nini?
Yeah.
Madude magumu magumu tu anaongea vitu watu muelewi yani.
Na naomba na
Stamina chana moja na miaka 10.
Bandago, hebu sema kitu au ngoja ni yeah.
Sema afu nitasema. Mhm.
Kwenye kusema Lunya anapitia alopitia Chidi Benz. No mzee, usifike huko. Yale ya Chidi Benz na kina Fid Q yale yalikuwa mazito.
Walimkosoa lakini Chidi.
Unajua unazungumzia marapa wazito. Unapomtaja Faridi Kubanda yale ule ulinganisho wao wa Faridi Kubanda, Chidi Benz kaibuka anafanya vitu watu wanamlinganisha na Faridi Kubanda na nini kwamba Kubanda ana haki. Wale kwanza ni marapa heavy. Lazima ukubali hilo kwenye mziki wa Tanzania. Wale ni marapa heavy. Lunya utakuja utamlinganisha na nani? Unasema Lunya anashindana na nani? Toxic. Sijui unanielewa? Yaani hiyo vita ni na Toxic.
Lakini Toxic kaingilia kati pale.
Sikia basi, Lunya vita yake inakuja Lunya utaambiwa na Conboi. Utaambiwa vita ya Lunya na Rapture.
Na ni wabaya hao ujue.
Vita ya Lunya na Young Killer. So vita heavy ya Agosti 13. Niga.
Da.
Kaka, kwani Young Killer ni mwepesi?
Chidi Benz, no, nisikize vizuri. Young Killer ni mtu, nisikize vizuri.
Mtu Young Killer ni mtu.
Young Killer ni mtu lakini ni mtu ambaye amepooza saizi. Niliongea kwenye freestyle season 7, Young Killer nilikuwa namuamsha, mimi nilikuwa nishamuona anakoelekea sio kuzuri. Nikaona nimpigie simu, nikaona no, hatuna mazoea ya hivyo, nitaonekana mimi ni mgomvi zaidi, nimemuingilia mtu kwenye majukumu yake.
Ndio.
Nikasema na mchana kwenye wimbo, lengo la kumchana Young Killer apaniki, sio anijibu mimi. Lengo langu ni kumuokoa Young Killer. Nilikuwa namuona mimi nawaonaga hawa anazama.
Unahisi Lunya na Ken.
Nikamuwai, nikamwambia Young Killer anajua kurap na tena na bazi la tatizo style yake naona inapitwa na wakati. Nikasisitiza tena naona inapitwa na wakati. Lengo langu ni huko aliko aamke. Matokeo yake ngoma zilizofuata baada ya ile freestyle yangu ndo amezidi kudidimia na yule mzungu wake.
Kwa hiyo
Anapiga chupa collab anampa yule mzungu wake.
Anamfurahisha baby. Naona tena shughuli hapa hamna.
Kwa hiyo wewe unaona kwa ile battle ni kama Lunya anaishinda na kelele zake hivyo hivyo.
Kwa hiyo Lunya anashinda ibato mapema asubuhi. Nisikize mimi. Hii bato Lunya anaishinda kwa nini?
Jamani,
Lunya anaishinda kwa nini? Nilishawahi kuongea hapa wakati unaniulizaga swala la ngoma yangu tushawasikia na Young Lunya.
Ndio.
Nadhani mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao hata kwenye Freestyle Season 7 nimemtetea Lunya.
Ndio.
Ni mara chache sana nashindwa kumtetea kutokana na maoni ya wengi, lakini mi pia napenda kumtetea Lunya. Hii vita anashinda. Na anaishinda kwa nini? Mziki ni biashara. Lunya amezungukwa na watu washai master biashara ya mziki. Kwa hiyo utake usitake, goma lake litakaa trending kwa sababu wanajua how to promote. Wanajua how to promote mziki wao.
Mama.
Utake usitake, Lunya utamuona kwenye TV yako. Utake usitake, goma lake litafika mtaani na watu watasikiliza. Kwa hiyo ukitaka kushindana na Lunya lazima utafute team.
Hata kama una mind.
Hauna team, ufanye kazi kwa ubora anaofanya. Lunya anafanya, unajua, anapiga freestyle lakini anamtafuta director Jose.
Ndio.
Jose anafanya kazi kwa bei ambazo watu tunaelewa mjini hapa.
Milioni 5 ngapi kuendelea huko?
Kwa hiyo kuna mamilioni yanawekwa. Yaani ni freestyle lakini inawekwa mamilioni. Nje ya director kuna seti watu wanafanya pale. Zile seti nini zina cost hela pia. Kwa unaona uwekezaji, yani uwekezaji. Muziki unataka uwekezaji JR. Leo kuna mtu mijuzi kaniuliza, "Da, hii video umebebwa na director." Nikamuuliza nimebebwa vipi? Da, video yako na Lord Music Suma kali. Yaani ina quality kubwa. Nikamwambia hiyo ni budget ya production.
Ya kwangu mie.
Sio mimi, ni budget hiyo. Hicho unachokiona kikali ujue ni hela imetoka hapo.
Ni hela hiyo.
Ndio muziki ulikofikia sasa hivi. So Lunya ataendelea kuwa bora, lakini tunamshauri kelele zipungue kidogo, atupigie hata dude la mapenzi na Nandy Marioo na nini, tumsikilize na hata upande wa mapenzi kidogo, akilialia, akisifia au akiumizwa. Tumsikie Lunya pia kwenye mambo mengine, hata ya maisha. Jamani, unajua maisha sio lazima uimbe uwafariji watu. Kuna ngoma kama zile za Marioo, asante, unamshukuru Mungu kwa ulikotoka unapofika hivyo.
Lakini kichwa kina vitu vingi, si dude la maisha, ila simia ila amani sikupendi. Oh, ila amani sikupendi.
Oh my, unasikia tu kashindilia wanangu. Siri, sijui nini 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 nini. Sasa kwenye mapenzi huwezi kupiga hii siri, sijui stupid. Unamwambiaje mtoto hivyo? Mtoto mwenyewe akiwa home ghetto anakimbia. Lazima umwambie mtoto bwana, hey mama, chumbani ka mtoto ananifunza A B C D, ulinzi 24 ananichunga ni C T mbe.
Ndio.
Yani mdundo una kiti kwa hatari umii. Mambo ya kutoka misuli kwenye kuimba.
Lakini wewe mbona unakubali kila kitu
Mimi
Mambo ya kutoka misuli kwenye kuimba.
akili? Wewe mbona unakubali kila kitu mzee?
kwa sababu unajua Suma alikuwa anazungumza na tungeweza kugonganisha vitu pale. Kwa hiyo ndio maana nikamaliza amalizie swala lake.
Sawa.
Anachokisema Suma Mnazaleti anayo point ya msingi sana kwa era ambayo tuko nayo. Era ambayo tuko nayo inaweza isiwe kitu afu kikawa kitu. Era ambayo tunatoka, alikuwa anazungumza tulitoka wakina Suma, kumbuka kumbukumbu yake ni kwamba aliingia studio kwenda kulipia. Aliingia studio kwenda kulipia AZ, ni AZ si ndio?
AZ, yeah.
Akasema nampa beat. Kwa hiyo alishawishika Q the Don, si ndio?
Q the Don, Q the Don producer.
Alishawishika kutokana na kipaji chake. Kwa hiyo kilichomata ni kile kipaji ambacho alikionyesha, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Hiyo ni pointi ya msingi sana ya kuishikilia. Lakini sasa hivi tuko kwamba inawezekana kabisa asiwe msanii huyo, halafu akawa ndio msanii bora hapo katika
Kutokana na watu waliomshika.
hilo jukwaa la juu, kutokana na hicho kitu anasema waliomshika.
Asante Bandago. Watu waliomshika.
Basi kama hoja iko hapo, ndio maana tunaona kuna maneno mengi yanazungumzwa na watu mtaani.
Umefahamu eh?
Watu wana mind.
Kwa sababu wanampima Langa, wanampima fulani, wanampima Suma Mnazaleti, afu wanakupima na wewe, watu wanaongea.
Kwa hiyo yani maneno mengi kwa Lunya yako hapo. Watu wanaamini kama angekuwa hana ile timu asingekuwa pale. Yani watu wanaamini hivyo. Sijui unanielewa? Watu wanaamini kwamba timu ile na cycle yake ndio imemweka pale. Lakini kimziki na kibiashara iko hivyo kiulimwengu.
Ndio.
Ni sawa.
Wanawekwa oya wakina Sexy Lady huko mbele, daily Sexy Lady mpaka anajifungua, Drake yuko pembeni ya kitanda anarekodiwa. Zile ni promotion, watu washajiandaa.